Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mutarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, hiyo ni siku kila nafsi italipwa kwa kile alichokifanya katika ulimwengu huu. Wa hum la yudhlamun, wala hawatakuwa ni wenye kudhulumiwa. Yawmun shadidun, ni siku kubwa ndugu zangu Waislam, ni siku ngumu enyi ndugu zangu Waislam. Yaqumu fihi nnasu baina yaday rabbil alamin, ni siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wao liljazai walhisab. Mwaionaje siku hiyo ndugu zangu Waislam? Wawajadu ma amilu hadhira, watakuta ndani ya vitabu vyao yale yote walioyafanya yamehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo hato mdhulumu mja wake yoyote yule. Bali hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuwa akiikariri tahdhiran lana wa indharan, ni kwa sababu ya kutuhadharisha sisi na ukubwa wa siku hii iliyoko mbele yetu, na vile vile kutuonya sisi kutokana na siku hii kubwa ambayo haiko mbali na sisi. Walinastaidda lidhalika alyawmi bil a'mali saliha, tunakumbushwa siku hii ili tupate kujiandaa na siku hiyo kwa kufanya matendo ambayo ni mazuri. La najata min aqtari dhalika alyawm, hakuna yoyote atakayeokoka na hatari ya siku hiyo ya Kiyama illa bil a'mali saliha, isipokuwa kwa matendo mazuri na kujiepusha na yale matendo ambayo ni mabaya. Siku ambayo Allah ameisifu kwa kutuambia yauma tubla sarair, siri zitafichuka. Yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo mali wala watoto hawataweza kumfaa mtu kabisa, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Yuhsharu nnasu yawma alqiyamati, watafufuliwa watu siku ya Kiyama na kukusanywa, hufatan, wakiwa hawana viatu, uratan, wakiwa uchi, ghurlan, hawajatahiriwa. Hiyo ndiyo siku ya Kiyama. Al-amru ashad min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd, siku hiyo hali itakuwa ngumu kiasi kwamba hakuna mtu ambaye atakayeweza kuangalia uchi wa mwenziwe. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kwa sababu kila mmoja atakuwa na lile jambo ambalo limemshughulisha. Annahu man nasiya hadha al-yawmi, yoyote yule ambaye atakayejisahaulisha siku hii, atakayejitia pambani, asiwe ni mwenye kuikumbuka siku hii, walam yasta'idda lahu, wala asiwe ni mwenye kujiandaa na siku ya Kiyama, sayalqa al'adhab ash-shadid, bali huyo atakutana na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal'iyadhu billah.